Alitumiwa vibaya, lakini mwenye alimtumia vibaya naye Mungu ni nani? So acha nikwambie, wale watu wenye wamezoea kutumia watu vibaya, wale watu wanaonanga huu ni mjinga, wale watu wanakuanga na akili timamu lakini wanabeba mtu ujinga, yeah? Sasa leo nitaka sasa msome lesson, sawa? Yeah, lesson ni kama angetumiwa vibaya mambo ingekuwa fit, ingekuwa fresh, lakini siku za mwizi nakuanga siku ngapi? 40, siku 40, siku 40. So leo si mtu sasa amenyakwa sasa, leo mtu amenyakwa na ako Vietnam sasa, yako Vietnam sasa, yeye ndiye anahukumiwa hiyo kinyongo yenye mtu innocent alikuwa anafaa kunyongwa, so wananyonga mtu mwenye anafaa kunyongwa. So unacheki hivyo ndio kunaendaga. Hii ni onyo kwa wale watu wanapenda kutumia watu wengine vibaya. Mimi nasemanga hivi, hainanga haja utumie mtu vibaya ama juu unaona kama ako down, uone tu huyu mtu anakaa kutumiwa vibaya, uanze kumtumia vibaya. Mimi naonanga haikuangi fiti. Yeah, na si hiyo peke yake tu, hiyo ni mfano tu, muonyesho mfano tu kidogo ya kutumia mtu vibaya. Unacheki, hainanga haja utumie mtu vibaya, si vizuri. Unacheki. So unacheki yeye angeshikwa tu bure huko, angenyongwa tu bure, watoto wake wateseke tu bure huko. Angeuliwa tu huko Vietnam. Hmm? Na nasikia alikuwa ameshikangwa kitambo, hata si ati saa hii, nyinyi mmejua saa hii. Anasikia alikuwa ameshikwa kitambo sana na alikuwanga huko hivyo. Alikuwa anateseka tu akiwa huko hivyo. Yeah? Unaona hadi vile amedhoofika kiafya by the way. Yeah? Ni juu alikuwanga huko na ni kama alikuwa amepitia mateso. Yeah? So ni ile siku yenye ilikuwa imefika siku ya kunyongwa ndio akapiga simu Kenya, unaona? Piga simu Kenya ikapokelewa, kupokelewa ndivyo sasa ndivyo ilikuwa sasa hivyo. Unacheki? Lakini bahati mzuri hajanyongwa na watu walimtumia vibaya ndio wanafaa kunyongwa. Unaget? Watu walitumia Margaret Nduta.